Karibuni sana kwa siku ya 4 ya VBS. Nani anakumbuka tulichosoma jana? Oh, umepata. Tulisoma kuhusu kifuko cha kifuani cha utakatifu na tutakavyoweza kuivaa. Na tunakumbuka tulisema tutaivaa kwa kusoma Biblia na kufuata maagizo ambayo Mungu alitupa. Nani anakumbuka tulichokuwa tunasema jana kuhusu kufanya mema? Acha tuiseme. Fanya mema mbele ya Mungu. Fanya mema mbele ya Mungu. Nakumbuka ni mfalme yupi tuliongea kumhusu jana? Naam, umepata, ni mfalme Josiah aliyefanya vizuri mbele ya Mungu. Na ukumbuke hizi silaha tunaweza kuzivaa kwa sababu tumo mojawapo ya wale walio katika ufalme wa Mungu. Na nani anakumbuka tunavyoweza kuwa mojawapo wa wale walio katika ufalme wa Mungu? Naam, umepata tena. Kama umesema, unafaa kukubali wewe ni mtenda dhambi na uombe msamaha kutoka kwa Mungu. Unafaa kuamini Yesu alikuja akaishi maisha yake duniani bila kufanya kosa lolote ama bila kutenda dhambi, akafa na akafufuka, na pia anakupenda wewe. Natumai nyote siku moja mtakuwa mmojawapo ya wale walio katika ufalme wema wa Mungu. Tulipokuwa tunasoma kuhusu silaha, tulisoma ya kwanza ambayo ilikuwa mshipi wa ukweli. Nani anakumbuka ilikuwa ya nini? Kama umesema ilikuwa ya kutukumbusha kuwa neno la Mungu si la uongo na pia ili tusidanganye, umepata. Pia tulisoma kuhusu kifuko cha kifuani cha utakatifu ambayo inafaa kutusaidia kutenda mema. Leo naenda kuwafunza kuhusu silaha nyingine. Ni viatu, viatu vya amani. Na zinafaa kutufunza kuambia wengine kuhusu ufalme wa Mungu na vile tutakavyoenda huko na kusaidia wengine pia kuja huko. Nataka mjifunze kuambia watu kuhusu ufalme wa Mungu. Sasa uvae viatu vyako ama ujifanye unavaa viatu vyako. Na nataka uende kwa mtu yeyote kwa familia yako au mnaishi na yeye na umwambie Mungu anakupenda na nataka uwe mmojawapo ya wale walio katika ufalme wake. Vizuri sana kama umefanya hivyo. Sasa nina silaha nyingine. Inaitwa ngao, ngao ya imani. Kitambo askari wakipigana walikuwa wanatumia ngao ili kujikinga kutoka kwa mishale au upanga wa au waliokuwa wanapigana nao. Najua wakati hii hatuwezi ona, hakuna ambaye atakutupia mishale, lakini kwa hii vita yetu shetani huwa anatutupia mishale. Mishale hizi ni za kutujaribu. Kama kwa mfano huna kitu, anakufanya unataka kuiba na anakuambia ni sawa tu, lakini kwako ndani wajua si sawa. Hayo ndio mishale ambayo shetani hututupia sisi. Leo pia nina silaha nyingine nataka kuonyesha. Chapeo. Chapeo inafaa kulinda kichwa yetu, lakini shetani hataki kuumiza kichwa yetu ya kweli. Anataka kutudanganya kutumia akili yake, anataka kutudanganya sisi ili tuamini ya kuwa Mungu hatupendi ama hatutaki ama hatusaidii. Ndio maana tunahitaji chapeo hii. Unakumbuka siku ya kwanza tukisema kuwa shetani ana hila zake mbaya na atatumia hizi kutufikia sisi. Sasa leo tunaenda kusoma kuhusu mfalme mmoja aliyekuwa na hekima kwa Biblia. Acha tuendelee na somo letu. Sasa tunaenda kufanya mchezo tukisema hii hadithi. Kila wakati ninaposema mfalme huyu ametenda mabaya ama ametenda dhambi ama amekosa kumsikiza Mungu, nataka usimame, uruke, uzunguke mara moja na uketi chini. Si mara nyingi, mara moja tu, kwa sababu ukizunguka zaidi ya mara moja unaweza anguka. Kumaanisha lazima msikize kwa makini kabisa. Ulijua kwa Biblia kuna wakati Mungu alienda kwa mfalme mmoja akamuuliza ni nini kwa hii dunia anataka.
Sasa hii nikikuuliza wewe, Mungu akikuja kwako wakati huu, akuambie niambie chochote kwa hii dunia utakachotaka, utasema nini? Nataka uambie mtu kwa familia yako, labda ni mbwa, labda ni zawadi moja yenye umekuwa ukitamani tangu kitambo, mwambie. Hivyo hivyo nimekuuliza, Mungu alienda kwa Solomon, akamwambia achague chochote anataka kwa hii dunia. Chochote. Wajua ni nini alitaka kutoka kwa Mungu? Hakuombea kitu yoyote ya kula, hakuombea kitu ingine, alisema anataka hekima. Kuna yeyote anajua hekima ni nini? Hekima ni Mungu anakusaidia kujua chenye utafanya na kufanya na kutenda mambo mazuri ama kufanya kitu kizuri. Sasa nikikuuliza, hii ilikuwa alitaka kitu kizuri ama hicho ni kibaya? Naam, ni kitu kizuri, kwani kujua mema kutoka kwa mabaya ni vizuri sana kwa hii dunia na kuiulizia kwanza kutoka kwa Mungu. Mungu aliposikia chenye alikuwa anataka, alimwambia kwa sababu ameulizia kitu kizuri zaidi, atampa hiyo hekima na pesa yote ambayo alikuwa anataka. Na pia kila mtu angemheshimu yeye na angempenda yeye. Aliulizia kitu kizuri na akawa mtu mwenye alikuwa na hekima zaidi aliyeishi duniani. Hata aliandika kitabu kwa Biblia inaitwa Mithali. Naye mfalme huyu baadaye akaamua anataka kumjengea Mungu hekalu. Nadhani alitenda mema? Naam, alitenda mema kwa kumjengea Mungu hekalu. Naye alifanya alivyoambiwa na Mungu vile Mungu alitaka hekalu yake ijengwe. Naye pia alitaka kujijengea jumba. Jumba lake lilikuwa la kifahari, naye alichukua wakati nyingi sana kujenga lile jumba, nyingi hata kuliko yenye alitumia kujenga lile hekalu la Mungu. Nikiuliza, wadhani hiyo ni kitu mbaya kweli? Kwani alikuwa na kiburi sana baada ya kufanya hivyo. Tusimame, turuke na tuzunguke, kwani alitenda vibaya hapo alipofanya hivyo. Hiyo ilikuwa dhambi yake ya kwanza aliyotenda. Lakini ya pili ilikuwa kwa Biblia Mungu anasema unafaa kuoa bibi mmoja na unafaa kuwa na mume mmoja kulingana na kitabu cha kwanza cha Biblia Mwanzo. Lakini mfalme huyu hakufanya hivyo, kwani alioa mabibi wengi. Na pia kwa Biblia pia husema unafaa kuoa bibi au unafaa kuolewa na bwana aliyetoka kwenye ufalme wake Mungu. Lakini yeye alioa mabibi kutoka mifalme mingi zilizozunguka falme yake. Alifanya makosa hapo. Sasa tusimame turuke kwa sababu na tuzunguke kwa sababu alitenda dhambi. Mfalme huyu alioa mabibi 700 na Mungu alikuwa amesema unafaa kuoa bibi mmoja peke yake. Sasa kwa sababu alitenda dhambi, tusimame na tuzunguke. Hawa mabibi zake walikuwa kutoka kwa mifalme mingine, kumaanisha walikuwa na miungu ambazo walikuwa wanaziabudu. Naye mfalme huyu aliwajengea miungu hawa hekalu zao ndogo ndogo ili bibi zake waweze kuabudu miungu yao. Hiyo ni makosa. Sasa kwa sababu alifanya makosa, tusimame na tuzunguke. Na kwa sababu alifanya makosa hizi, Mungu alisema atachukua kila kitu ambacho alikuwa amempatia, pesa, heshima, yote, na ataipa mfanyikazi wake. Haya, tuketi dakika moja tufikirie. Alifanya makosa gani huyu mfalme? Alianza kujifikiria zaidi kuliko Mungu, alioa mabibi wengi, na pia aliacha kumfikiria Mungu na kumwacha kumpenda, kwani alianza kuabudu miungu za bibi zake. Aliacha kuvaa silaha ya Mungu na aliacha kujali ama aliacha kuchunga marafiki zake, kwani bibi zake walikuwa marafiki zake na hawakuwa wazuri vile. Ndio maana kwa Biblia katika kitabu cha pili cha Wakorintho yasema kuwa marafiki wabaya huharibu uzuri ulio ndani yako. Kumaanisha tukikaa na watu ambao hawafuati Mungu, hawamwabudu Mungu wetu, hawaheshimu wazazi wao, wanaiba, wanadanganya, basi tutaanza kuwafuata hao na tutaachana na Mungu wetu.
Na pia hiyo yaweza fanyika tukisoma vitabu, tukiona vitu kwa runinga zenye hazileti shangwe kwa Mungu ama hazimwabudu Mungu. Haimaanishi hatufai kuwa tunawapenda hao ambao hawafuati Mungu. Hapana, lazima tutakuwa marafiki zao ili tuweze kuwasaidia waingie pia kwa ufalme wa Mungu. Lakini pia lazima tuwe na marafiki ambao wanatusaidia tuweze kuendelea kuishi kwa ufalme wake wa Mungu. Yaani wanatusaidia kuendelea maisha bila dhambi. Baada ya kusikia chenye mfalme huyo anaitwa Solomon chenye ilifanyika kwake kwa sababu alikuwa na marafiki wenye hawamfuati Mungu, pia sisi tunafaa kuwa tunajichunga. Tuvae silaha yetu, tusiitoe kwa sababu ya watu wanaotuzunguka. Tuendelee kuishi hivyo kwa sababu tusipovaa silaha yetu shetani atatushinda. Tuseme hivi, tujifunze kujitambua, tujifunze kujitambua. Nataka kila mtu aseme tujifunze kujitambua. Sasa kama mfalme aliyekuwa na hekima zaidi alinyang'anywa kila kitu kwa sababu alifanya makosa, si pia inaweza tufanyikia sisi? Kumaanisha tunafaa kuhakikisha tumevaa silaha zetu, kwani shetani ana hila zake na atatufanya tutende makosa. Haya basi, leo tumejifunza silaha tatu gani? Ya kwanza ilikuwa viatu vya amani, ya pili chapeo la wokovu, na ya tatu ngao ya imani. Chapeo hili la wokovu na ngao ya imani hutukinga kutoka kwa shetani kutufanya tutende dhambi bila kujua. Na hizi silaha huvaliwa kwa kusoma neno la Mungu. Na leo tumejifunza Mfalme Solomon ndiye aliyekosea kwa kutosikiza na kufuata maagizo ya Mungu, kwani alioa mabibi wengi na alijipa sifa zaidi kuliko Mungu. Na tusisahau tujifunze kujitambua, tujifunze kujitambua. Chenye tumesema sisi kwa sababu tunamwamini Mungu tubaki nayo. Haya basi, kesho tutakuja kwa siku yetu ya mwisho na nitawafunza kuhusu silaha ile ya mwisho. Muwe na siku njema na Mungu awabariki.